Mtazamaji, karibu DJ Hazuu Online TV. Mimi ni Semio Sonyo. Mahakama ya Hakimu Mkazi Mbeya imewatia hatiani mbunge wa Mbeya mjini Joseph Mbilinyi maarufu kama Sugu na katibu wa Chadema kanda ya Nyanda za Juu Kusini Emmanuel Masonga na kuhukumu kifungo cha miezi 5 jela. Hukumu hiyo imetolewa leo Februari 26, 2018 na hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama hiyo Michael Mteite. Sugu na Masonga wamehukumiwa kwa kosa la kutumia lugha ya fedhea dhidi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Wawili hao wanadaiwa kutenda kosa hilo kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika Disemba 30 mwaka 2017 eneo la uwanja wa shule ya msingi Mwenge jijini Mbeya. Kiundani zaidi tumezungumza na mwandishi wetu aliyeko Mbeya Shaban Nasoro ambaye alikuwepo mahakamani hapo wakati hukumu hiyo ikitolewa.
Huku Mbeya ndugu yangu ni kimvumvu hapa, kama unavyojua leo ni Februari 26, 2018, siku ambayo watu wengi hususani wapenzi na wakereketo na chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walihudhuria hapa katika mahakama kuu ya kanda ya Mbeya kusikiliza kesi ama kusikiliza hukumu ambayo inamhusu mbunge wa jimbo la Mbeya mjini Joseph Mbilinyi pamoja na katibu wa kanda ya Nyasa Emmanuel Masonga ambao wamekutwa na hatia ya kumfedhesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli na wametupwa jela miezi 5 kila mmoja. Ukiangalia mapokeo jinsi yalivyo, kila mtu amepokea kivyake, lakini kubwa zaidi ulinzi uliimarishwa katika mahakama ya kanda ya Mbeya na wafuasi na wanachama wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hawakupata nafasi ya kusogea katika mazingira yale ya eneo mahakama mara baada ya hukumu kutolewa. Askari wa kutuliza ghasia ambao walikuwa wapo wa kutosha katika viwanja vya mahakama kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama unapatikana mara baada ya hukumu kutolewa ya mbunge Joseph Mbilinyi pamoja na Emmanuel Masonga. Hali ya mvua pia ikiweza kuwatawanya watu ambao wamehudhuria mahakamani, kila mmoja akienda na njia yake.
Au nini ambacho kimejadiliwa?
Tunavyozungumza hapa na wewe, karandinga tayari limeshakwenda kwa ajili ya kupeleka katika gereza la Ruanda mbunge Joseph Mbilinyi pamoja na katibu yake, katibu ya kanda ya Nyasa Emmanuel Masonga.
Hakuna nafasi yote ambayo ilipatikana, labda mkafanya mahojiano na mawakili wao wanazungumza kitu gani?
Ukiangalia hali ya mvua, unazungumzia hali ya mvua inanyesha, pengine labda tutafanya jitihada za ziada kuweza kutafuta wakili wake Peter Kibakaya, nini ambacho nakizungumza pamoja na Profesa Safari ambaye alikuwa mahakamani wakiwa ni kama wakili watetezi, nini ambacho atakizungumza mara baada ya hukumu kutolewa. Lakini akipata nafasi ya kuzungumza eneo la mahakama, mvua ikiweza kuwatawanya watu ambayo inanyesha hapa jijini Mbeya, kila mmoja akiwa na sehemu yake.
Mbeya ni sehemu ambayo ina wakereketwa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Baada ya taarifa hiyo kutolewa rasmi, japokuwa pia walikuwa polisi wameimarisha ulinzi kwa maana kwamba walikuwa mbali, lakini baada ya hapo wamezungumza nini? Hapakuwa hata na makelele ya kama wanapinga hiyo hukumu ambayo imetolewa.
Ni taharuki ambazo kwa mbali zilikuwa zikisikika, lakini bado tunajaribu kupata kupita mitaani kuangalia nini ambacho kinaendelea mara baada ya hukumu ya mbunge ambaye mjini Joseph Mbilinyi pamoja na katibu wa kata ya Masonga. Hapa ni kutoka maeneo ya mahakama kuelekea huko mitaani kuangalia matukio sasa mara baada ya hukumu ya miezi 5 gerezani, nini ambacho kinaendelea huko mitaani. Mimi naitwa Shaban Nasoro, asante sana.
Asante Shabani.
Kwa update zaidi endelea kufuatilia DJ Hazuu Online TV. Binafsi unaweza kunifollow katika Instagram @semiosonyo5. Hii ni DJ Hazuu TV Online.
Kwanza Promo. Sapoti nyumbani.
Sapoti nyumbani.